Josina, una miaka mingapi?
Na miaka 21 sasa hivi.
Nini kilichotokea?
Nilichukuliwa bado nipo mdogo,
Umri gani?
wiki moja.
Ni nani aliyekuchukua?
Babangu mkubwa.
Baba mkuu akuzaliwa akakuchukua akakupeleka wapi?
Ndiyo, ndiyo. Akanipeleka shimoni.
Shimo kabisa kubwa,
Ndiyo, yaani ni sehemu tu wamezungushia.
unakaa shimoni.
Ndiyo,
Tokea una wiki moja ukakaa shimoni, akakuwa akawa anakufanyisha nini huko shimoni?
ndiyo. Bado nilikuwa mdogo, alikuwa ananiacha tu. Nilipofika miaka 12 akaanza kuniingilia.
Mlivyofikisha miaka 12 akaanza kuingilia, akakuzalisha watoto.
Ndiyo, ndiyo.
Watoto wangapi?
10.
Watoto 10.
Ndiyo.
Mtoto mmoja anazaliwa baada ya muda gani? Yaani mimba inaingia mpaka muda gani?
Wiki moja nazaa mtoto.
Wiki moja unazaa mtoto, wiki moja.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo mzee amekuzalisha watoto 10 shimoni, yeye anaishi shimoni
ndiyo. Yeye aishi shimoni.
hapo, anakutembelea, anaipregnant, alafu anaondoka.
Anarudi. Ndiyo, anarudi nyumbani.
Ulikuwa unakula nini?
Pengine ilikuwa asili ya, pengine ananiletea damu na kunywa.
Pengine akuletea damu na kunywa.
Ndiyo.
Yeye anakunywa damu, yeye anakula nini?
Hapana, yeye anakula kwake.
Vizuri tu. Ameoa.
Alioa lakini wake zake wote walishakufa.
Na wake wote mchukuleni. Huyu naye kiboko
Kwa mambo ya uchawi.
apigwe. Weka vizuri. Kwa hiyo yeye alikuwa anakutembelea, anakuzalisha watoto.
Ndiyo.
Watoto walikuwa na wa nini sasa? Watoto ni wa nini hao?
Alikuwa anagawa watoto, sijui alikuwa anapeleka wapi.
Aha, wakizaliwa anawapeleka mahali.
Ndiyo.
Na wewe kazi gani huko nyingine kunafanya kule shimoni?
Nyingine nilikuwa naogesha watoto, nyingine ikifika siku ya wanafunzi kufanya mtihani nawasaidia mimi.
Unaogesha watoto wametoka wapi?
Anawaleta mimi sijui anapotokea.
Kwa hiyo misukule ya, unasikia? Misukule ya watoto wanaleta shimoni. Alafu huyu anaogesha. Ukimaliza kuogesha inakuwaje?
Anawasukua.
Maji ulikuwa unapata wapi?
Nashuka kabisa shimoni.
Shimoni kabisa.
Ndiyo.
Unaogesha vizuri.
Ndiyo.
Alafu anachukua.
Ndiyo.
Na wanafunzi msema alikuwa unaletewa wanafunzi, unawasaidia nini?
Nilikuwa nasaidia mtihani ili wafaulu.
Unasaidia mtihani wafaulu wakati ulichukua kule shimoni ukiwa na wiki. Hebu anza.
Za elimu.
Hajasoma lakini ndo mwenye akili. Akili iko shimoni, yaani ana akili. Walimuona na akili huyu, atakuwa mbunge huyu, atakuwa waziri huyu, atakuwa daktari huyu, injinia. Wakaamua chukua akae kule. Mainjinia wanatengenezea shimoni, madaktari shimoni. Kwa wakaribia mtihani unawafundisha.
Ndiyo.
Sasa baba yako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Yaani baba mzazi kabisa kabisa yuko hai.
Naye yupo huko shimoni.
Alifariki lini?
2016.
Alifarikije?
Alimchukua yeye babangu mkubwa.
Nani? Baba mkubwa akamchukua mdogo wake kabisa kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ukawa unakutana naye kule,
Atuweka sehemu moja.
aliyoweka sehemu moja, mnafanya nini?
Sehemu moja. Ndiyo.
Usiogope, sema.
Ikaenda leba, unajisikia cha mama.
Muda mwingine alikuwa anampa kazi, muda mwingine analazimisha nilale naye.
Baba mkubwa, mmesikia?
Yanaumiza moyo, lakini huo ndio ukweli. Ndio ukweli. On spiritual.
Umemwelewa?
Nishamuelewa baba.
Amemchukua mdogo wake msukule akamweka shimoni na mwanaye, alafu mchukuaji
Mchukuaji.
anamlazimisha mdogo wake alale na mtoto aliyemzaa.
Aja.
Nikikwambia tunawindwa ndio hivyo. Kwa hiyo yeye, kwa nini aliwapeleka kule?
Mimi alisema nilikuwa na akili sana, ningekuwa mkuu wa familia mimi ndo ningepata kazi nzuri, kwa hiyo ndo maana aliniwahi.
Unasikia hiyo?
Waliona
Yaani katoto ka wiki moja
wakakazumu.
wamekazumi vyu, mwindaji amezumu vyu. Kuna akili, kuna oblongata ya ajabu, medula imekaa vizuri.
Alafu unaniambia nisimdunge, unaniambia eti nisimdunge mchawi.
Wakabeba katoto ka wiki moja, ndio maana kanafundisha wanafunzi shimoni.
Sasa wiki moja wakichawi, watoto wa wachawi.
Ndio maana utaona Biblia inasema kitabu cha Mathayo sura ya 2 inasema hivi, alipozaliwa Yesu akazaliwa kwenye ufalme wa Herode.
Zamani za zamani za yes,
Kamezaliwa kwenye kijiji mahali fulani kule ndani kwenye zizi la ng'ombe kamezaliwa.
katoto kabebi
Ghafla Herode yuko amezubaa pale akiwa anakunywa kimpumbu yake.
wana yake
Akashangaa wamekuja wachawi.
wageni.
Mamajusi wale wanaitwa magicians.
Yes,
Magician wamekuja, wanamwambia mzee, yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa?
mfalme wa
Maana tumeiona nyota yake toka mashariki.
hiyo inaitwa haja
Huyu mfalme hajui lolote, anaambia kwenye mtaa wa Kionda, kwenye mtaa wa kule Majeshi, kamezaliwa katoto, ni kababy lakini ni kafalme ka Wayahudi.
kule kule ana
Ile michawi ikasema tumekajua na sisi tunajua katatupiga, ili kasitupige tuwahi tukapelekea zawadi fedha manemane tupeleke.
hizo
Kakasema wachawi wanasema, na yule Herode anasema hivi, aha, hii ni hatari, na mimi mnionyeshe, na mimi nataka nikamsalimie.
ya ya
Kumbe kwa kumuwinda Yesu akiwa mtoto mdogo. Wakataka kumuwinda Yesu akiwa mtoto mdogo. Walipotaka kumuwinda Herode alipochora mchoro kumuwinda Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni akamwijia Yusufu akamwambia ndotoni, wewe huyu mtoto anawindwa kwa sababu ya ndoto yake, mtoroshe mtoto yule, yeye na mama yake wapeleke kule Misri. Ndivyo ilivyokuwa Yesu akapeleka Misri. Na wewe uko hapa unawindwa, yamkini kwa sababu ya macho yako, yamkini kwa sababu ya akili yako, yamkini kwa sababu ya uwezo ulionao. Ninakutangazia leo, wawinde wajuavyo, watege wategavyo, watege watatega mpaka wachemkiwe, watatega mpaka wachemkiwe. Leo ni siku ya kuwatangazia waliotekwa uhuru wao. Sema leo ni siku yangu. Piga kelele useme siku yangu. Hebu waza.
mtoto wa siku mbili,
Kwa akakuchukua kwa sababu una akili nyingi. Kihalisia hivi, kihalisia. Hivi umesoma.
Darasani nilikuwa sina akili kabisa.
Sikia hiyo.
naona akili ipo kiuhalisia
Jamani, umesikia hiyo? Sasa namrudisha kiuhalisia. Yaani hivi alivyo hivi tuliomrudisha.
yeah.
Kwa sababu tulirudisha mtu na binti mmoja mzuri pale. Njoo! Hey!
Kwani hapa ni wapi?
Anashangaa ni wapi hapa? Ni wapi? Namuuliza kwani unijua? Sikujui. Namuuliza maswali, hajui chochote.
Yes, mimi nilikuwa shimoni,
Anajua tu in a week he was in a pit, she was in a pit.
bottomless pit.
Yuko ndani ya pit. Kwa hiyo huyo baba mkubwa anafanya kazi gani?
Hana kazi yoyote, kazi anapokea hela ya msukule tu.
Kiboko babu kubwa
Si ukasirike. Ukasirike.
kabisa
Kama ukasirike na wewe uko msukule. Yaani yeye kazi yake ni kupokea hela ya watoto waliokuwa wanaletwa kwako.
ya misukule
Ni kama wangapi mpaka umerudishwa juzi hapa? Ni wangapi walishafikishwa jumla yake? Wale walikuwa wameletwa uogeshe kama wangapi kwa jumla?
misukule
Wanapanga mstari kama mitatu hivi, wanakuta ni wengi sana.
Wanapanga mistari tatu hivi, wewe unaogesha tu.
pole.
Unaogesha tu. Unaogesha tu.
Ndio.
Alafu eti nisimkomoli mchawi.
Akajibu akasema, adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Injili ya upendo wa baki komoli kwanza, upendo utafuata.
Nyumbani, lakini na yeye yupo shimoni, lakini hajamchukua kabisa.
Na yeye yuko?
Shimoni.
Wameuza roho na miili ya wanadamu.
Na yeye yuko?
Shimoni.
Tumwache yule.
Lazima afe.
Afanyeje?
Afe.
Afe kabisa.
Kufa na afe.
Sasa
Oh, akikupiga shavu la kushoto geuza la kulia hivi. Hiyo ni ya Yesu.
tuelezee vizuri. Labda wao hawaelewi.
Komo li kwanza.
Ulikuwa shimoni miaka 20 na ngapi?
Hiyo ya kugeuza shavu. Isubiri kwanza.
21.
Nije mchawi.
Miaka 21.
Takuja baadaye.
Ndio.
21.
Ndio.
21 years. Mchawi. Sio kumhurumia.
Miaka 21.
21 years old. Mchawi.
Nyewe mnamuona mtu tu ana matatizo, ana magonjwa, anaumwa kichwa, amechoka, apendwa na watu, unawaza.
Dunia inasema mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Kuna kamtu kana faidi maisha ya huyu.
Anasema mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mbona wewe una? Ambia wenzako mitihani.
Kuna kamtu kana faidi maisha yako.
Anaishi maisha ya mtu ya wawindaji hao.
Kuna kamtu kanakula kesho yako.
Exchange
Kuna kamtu kameajiriwa kwa nyota yako.
kabisa. Kako mahala anakula maisha.
Damu ulikuwa unaipenda.
Nilikuwa nakataa, lakini alikuwa ananilazimisha.
Ukikataa kunywa na kufanyaje?
Pengine nikikataa kabisa ananipaka dawa na simuoni, kwa hiyo nakunywa.
Sasa yule ni baba mkubwa. Anataka kukuingilia, kwa nini usikatae?
Nilikuwa nakataa, yani akifika hapo kwenye nguzo anaanza kunipulizia dawa, kwa hiyo siwezi kuelewa kitu chochote kinachotokea. Akitoka ndo naelewa.
Ulitokaje ndani ya shimo?
Baadaye ilifika 2021 nikatoroka, nimetokea Musoma, nikatoroka kutoka Musoma hadi Dar, nikafikia kwa mtu nikafanya kazi za ndani. Ndo baadaye nikaanza nikaokea TAG, baadaye nikashuka wokovu pale ambapo nilikuwa naishi. Mchungaji wangu nikimwambia najisikia vibaya, akasema haya hivyo ni vitisho. Kwa hiyo baadaye nikashuka kabisa wokovu, ndo nikatoka Dar, wakanileta Morogoro kwa dada yake. Sasa Morogoro hapo nikashindikanika kanisa, nikakosa kabisa la nguvu. Nikimwambia najisikia vibaya, anasema oh, hivi ni vitisho tu, wewe uko salama. Baadaye kwa hiyo nikabana kabisa, hata nikashindwa kuomba. Wakataka wanirudishe Musoma, mimi nikakataa, nikasema mimi sirudi. Ndo baadaye akanileta sasa kwa mama yake mkubwa, ndo anaishi hapo chini. Ndo nikamwambia mimi sitaki sasa hivi kufanya kazi, bora nifanyeje, nikae nikipona ndo nifanyeje nirudi nyumbani. Kwa hiyo ndo akapenikubalia, ndo nipo hapo kwa hiyo mama.
Kwa hiyo ukaja hapa.
Ndio hapo chini.
Ukaja hapa kanisani sasa haujui kinachoendelea. Ndio ukaanza.
Nilikuwa sijui chochote kinachoendelea.
Sasa ndio tunamrudisha pale, atamuuliza wewe ni nani? Hajui ni nani? Hajui hapa ni wapi? Hajui amefikaje hapa? Anashangaa yuko nje ya shimo. Wachawi unawapenda?
Hapana.
Unawapenda? Kwa mfano tukiomba hivi, tuombe maombi kwa jina urudi kule. Ni sawa?
Sirudi.
Amekataa. Tumtoe baba yako?
Yaani afe kabisa, wote wanaoshirikiana wote wafe kabisa, wasibaki hata mmoja.
Je, baba yako na yeye aliye shimoni tumtoe kule kama wewe uliotoka?
Ndio tumtoe.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, inasifu na kushukuru.
Kila alipopita Yesu alitenda mema bila kosa lolote.